Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Bwana, tunafahamu kwamba katika soka la Tanzania inapokuja swala la Simba na Yanga, basi watu huwa wako makini sana kufuatilia na kujua kipi ambacho kinaendelea. Na hivi leo tunakuletea kauli ambayo ameitamka kocha wa Simba dhidi ya watani wao wa jadi Yanga. Kabla sijakwambia ni kitu gani amekisema, ni kuombe usubscribe na kubofya alama ya kengele, lakini pia tuambie katika maoni yako. Je, wewe ni mpenzi wa Simba au ni mpenzi wa Yanga? Tuambie kama wewe ni Yanga unaipenda Yanga kwa asilimia ngapi, na kama wewe ni Simba tuambie unaipenda Simba kwa asilimia ngapi. Kocha wa Simba Robert Alveiro almaarufu kama Robertinho, ambaye alikuwa ni kocha wa Vipers ya nchini Uganda, amesema alipoulizwa kuhusu swala la watani wake ni ana kipi cha kuzungumza kuhusu watani wake, amesema ameshawapiga watani hao mara mbili, mara ya moja akiwa na timu ya Rwanda na nyingine hii akiwa na timu ya Uganda Vipers. Anasema sasa nitakuwa naipiga nikiwa na Simba, na ameahidi kwamba atafanya vizuri kwa kuwa amekwisha wasoma Yanga kiundani sana, lakini watu wasitegemee kwamba itakuwa ni kirahisi, kwani wapinzani wao nao wana timu nzuri. Lakini yeye anachokiamini kwa uwezo alionao, kwa wachezaji alionao na kwa wachezaji walio katika benchi la Simba, basi wana squad ambayo itatosha kabisa kumwangamiza mtani wao Young Africans. Na amesema amewajua Yanga vizuri, anafahamu ubora wao pamoja na udhaifu wao, hivyo atatumia hivyo kama silaha ya kufanya vizuri katika mechi ambazo zitawakutanisha Simba na Yanga. Hayo ni mambo ambayo ameyasema kocha wa Simba Robertinho. Wewe unasemaje kuhusu hicho ambacho amekisema? Je, aendelee kuwa na imani hiyo au aweke akiba ya maneno? Tuambie kwenye comment section hapo, tuende sawa. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, bye bye. Robertinho, wewe unasemaje kuhusu hicho ambacho amekisema? Je, aendelee kuwa na imani hiyo au aweke akiba ya maneno? Tuambie kwenye comment section hapo, tuende sawa. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, bye bye.